Katika michezo mitatu tangu amejiunga na timu hii kwenye dirisha dogo amefunga magoli mawili na hawapo kwenye nafasi mbaya, wapo nafasi ya 6 na wanamfukuza Ruvu Shooting ambaye yupo katika nafasi ya 5. Lakini overall nafikiri ni ligi ambayo ushindani unaendelea kuongezeka, lakini hivi vilabu ambavyo vipo chini vinahitaji kufanya kazi kubwa ya ziada kuhakikisha kwamba vinanasuka huku vilipo, vinginevyo hali haiwezi kubadilika nao wanaweza kushuka daraja.
Sawa, lakini ligi kuu soka Tanzania bara kesho inaendelea tena kwa michezo kadhaa, kesho tarehe 17 ambapo majira saa 8 Dodoma Jiji watakaribisha Coastal Union, lakini Mtibwa Sugar wao watacheza na Ihefu majira ya saa 10, majira ya saa 1 wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika watacheza na Kagera Sugar.
Yep.
Sasa hayo ikiwa yanaendelea hivyo ni kwamba baada ya kutoa sare, kocha wa kikosi hicho Cedric Kaze yeye amewataka wachezaji wake kuhakikisha wanaendeleza wimbi la kutopoteza mchezo katika mechi zote za mzunguko wa pili, na sana mchezo wa kesho hakikisha hawarudii makosa yaliyojitokeza katika mchezo uliopita kule jijini Mbeya. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na matokeo ambayo wakati mwingine yamekuwa si rafiki sana kwa upande wa timu hiyo ya Yanga. Mashabiki wao wamezungumza nini kuhusiana na mchezo huo?
Asante sana Philbert Gabriel katika dimba la michezo. Niko katika eneo la Kibirizi, kijiwe cha Simba na Young African. Mashabiki wa Yanga wenyewe wana maoni gani kuhusiana na mwenendo wa klabu yao?
Mimi naitwa Bakari aka Tikotiko, ni mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Tuzungumzie mwenendo wa klabu ya Yanga msimu huu.
Huu msimu wa pili wanacheza ovyo, jinsi tulivyocheza na Mbeya City. Sasa sijui kama ni uwanja wale wa bana au ni nini, lakini ngoja tutawaona katika hii mechi ya Kagera Sugar, ndio tunajua kama ni uwanja umewakaba au ni performance ya timu nzima.
Viongozi wa timu ya Young African wamesajili mchezaji mpya, wakasema kwamba ni mshambuliaji wa kimataifa ambaye anafanya vizuri sana, Abdulrazak Fiston.
Mimi kwa jina naitwa Sendo Ibrahim, ni mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga Kigoma. Mpira una matokeo ya aina tatu: una draw, una kushinda, una kushindwa. Yanga bado tunapata matokeo ya aina mbili, tunashinda, tuna draw. Huwezi kuiweka timu kwamba matokeo yake ni mabaya.
Kwa sasa hivi tunaona mashabiki wanalalamika, lakini pia kocha Cedric Kaze naye pia analalamika kutokana na mwenendo wa klabu licha ya kuwalalamikia waamuzi. Hili wewe unazungumziaje kutokana na mwenendo huu wa Young Africa?
Kocha anachokilalamikia ni uwezo wa wachezaji walioko Yanga. Kwa hiyo analalamika kwa sababu idadi ya magoli ambayo anatakiwa kufunga kwenye ile timu hayafikii, lakini matokeo yanayopatikana ndio matokeo ya mpira wa miguu. Yale yale maamuzi ambayo Yanga ananyimwa, timu zingine zinafanyaje? Zinapewa. Hapo ndipo sisi tuna mashaka na waamuzi. Kwa hiyo utaona kocha ana haki ya kulalamika, hatuwezi kuinua mpira kwa mfumo wa namna hiyo.
Kesho Jumatano tutakuwa katika uwanja wa Mkapa, kiwanja bora kabisa. Unazungumziaje mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Young African?
Kagera Sugar kesho akifungwa chache ni tatu.
Tuone mabadiliko kwa Fiston.
Feston ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, hebu tumpe muda. Mimi naamini watu wataona uzuri wa Feston.
Lakini pia palipo na njano kuna nyekundu, na palipo kuna nyekundu lazima kuna kuwepo kuna doto wake. Mashabiki wa Simba wao wanazungumziaje mwenendo wa klabu ya Yanga kuhusiana na mabadiliko makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika katika eneo la ushambuliaji, Michael Sarpong, lakini pia Feston pia amekuja katika klabu ya Yanga African.
Klabu ya Yanga sio mbaya sana, lakini inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Jamani, hata Roma ikujengwa siku moja. Yaani wao hesabu wanazozifanya kwa sababu wanamuona Simba anafanya vizuri, na wao wanalazimisha lazima Yanga ifanye vizuri. Kitu hakiwezekani. Kufanya vizuri kunahitaji maandalizi. Sasa Yanga hawajafanya maandalizi haya. Baada ya mechi kama mbili tatu zinazokuja mbele yetu, inawezekana pale katika klabu ya Yanga atasema mambo mengine. Kwa mimi nawaombea tu dua kwamba Yanga wafanye uvumilivu, klabu yao ni nzuri, lakini inahitaji maandalizi ya muda mrefu kidogo.
Kitu gani kifanyike?
Kocha afanye bidii tu kuwafundisha wachezaji, wataelewa na mambo yatakuwa mazuri.
Kutoka katika kijiwe cha Simba na Yanga kilichopo katika eneo hili la Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji. Jina langu naitwa Hagai Ruyagila, ni mwanamichezo wako.
Bwana, ndio hivyo mashabiki hao.
Kwa mashabiki, kuna mshabiki nimemsikia kwamba hapo Yanga matokeo yao ni mawili sasa hivi, yani ni kudraw ama kushinda.
Kabisa.
Na nafikiri kesho wanaenda kucheza mechi ngumu na Kagera Sugar na hauwezi kuwa mchezo mwepesi kwa upande wao, licha ya kwamba wa mchezo wa kwanza kule Kaitaba waliweza kupata matokeo ya ushindi kwa goli moja, lakini walipata upinzani mkubwa sana na wanaenda kucheza na Kagera ambao Utakumbuka msimu uliopita walimfunga Young Africans magoli 3 kama sikosei.
Kwa Mkapa pale pale.
Ilikuwa kwa Mkapa, na kipindi kile mpaka sasa hivi kocha alikuwa ni Mecky Maxime, na ni moja kati ya makocha ambao huwa wanaenjoy sana kucheza na vilabu vikubwa, na ni timu kama Young Africans ni timu ambayo amekuwa na bahati nzuri sana ya kupata matokeo hasa kwenye uwanja wa Uhuru ama uwanja wa Taifa, kwa sababu ni uwanja ambao kidogo unaendana na aina ya soka ambalo nalifundisha, ni soka la kuweka mpira chini. Yani whenever Kagera Sugar anapocheza na Yanga huwa ni timu ambayo ina possess mpira vizuri sana kuliko Young Africans, na Yanga huwa anaonekana kustruggle dhidi ya Kagera Sugar. Lakini katika mchezo wa kesho naamini kucheza nyumbani kwa Young Africans, wanarejea uwanja wa Taifa mara baada ya kucheza michezo mingi katika viwanja vya ugenini, ni fursa ya wao kuonyesha uwezo wao na mbele ya mashabiki wao, kwa sababu siku za hivi karibuni mambo yamekuwa ni mengi sana, kuna maneno mengi yamekuwa yakisemwa, lakini kuhakikisha kwamba haya yote wanaziba ni kupata points 3 kwenye mchezo wa kesho, lakini haiwezi kuwa mchezo rahisi kwa upande wao.
Sawa bwana, ndo hivyo. Lakini wekundu wa Msimbazi wao tayari mpaka tunavyozungumza muda huu wako Musoma, na wamepitia Mwanza tayari, wapo pale mjini Musoma wanaendelea na mazoezi.